Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Haya ndiyo ambayo yameweza kujiri mnamo tarehe 21 Machi mwaka 2024. Jaji mkuu ameweza kushambuliwa kwenye mitandao ya kijamii kwa kuweza kukubaliana na William Samoei Ruto kuwanyanyasa Wakenya. Kwa kawaida hapa nchini tume ya mahakama ipo huru ili kuweza kumtetea Mkenya wa kawaida kipindi ambapo serikali inajaribu kuwanyanyasa. Lakini William Ruto na Martha Koome wameweza kukubaliana kumtesa Mkenya wa kawaida. Hilo ndilo tunataka kuweza kulivalia njuga, ni kueleze mengi tena zaidi, lakini kabla ya hapo niruhusu nikufahamishe haya. Tuko upande wa Kisumu, mahala ambapo tumeweza kuanza nyumba yake Mama Monica. Asante tena zaidi team Kenyan Media, wale ambao wameweza kujitokeza, wamechanga chao kidogo, tumenunua miti, angalau tumeweza kuanzisha msingi. Sasa hivi kitu ambacho kimeweza kutukosa ni mabati. Nina imani kwamba Mwenyezi Mungu atawaguza ewe watazamaji wale ambao mnanitazama, ili tuweze kupata mabati tumuundie Mama Monica nyumba yake, na kuomba tafadhali uweze kumsikiliza jinsi ambavyo anaeleza, alafu tusonge mbele. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endelea za kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa kaka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza. Ni mama ambaye anahitaji msaada wa dharura. Nyumba ambayo anaishi mtazamaji wangu kwa sasa hivi, hii ambayo tumeweza kuisurround, inanyesha, inafuja mvua ikinyesha. Jinsi ambavyo nimekuambia, Mama Monica ni mgonjwa, single mother, yuko na watoto wanne. Tafadhali simama naye tuweze kumtoa kwa hii cube 50 yako. Na jinsi ambavyo nimeweza kukueleza ni mabati tumeweza kukosa. Wale ambao watajitolea tuweze kununua mabati, tafadhali Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Karibu, ndio hiyo nambari hapo. Karibu tuweze kusonga mbele. Madam Martha Koome ambaye ni Chief Justice ameweza kuvamiwa na Wakenya kwenye mitandao ya kijamii kwa kuweza kuwauza Wakenya kuelekea kwa serikali ambayo inaonekana kwamba haimjali Mkenya wa kawaida.
Serikali hii tangia ilipoweza kuingia mamlakani imeweza kuleta vijisheria ambavyo vinamnyanyasa Mkenya, na Wakenya wengi walikuwa na imani kwamba mahakama ndiyo itakuja kuwaokoa kutoka kwa haya mateso ya William Ruto. Lakini ile mahakama ambayo walikuwa na imani nayo imeweza kukubaliana na William Ruto waweze kumnyanyasa Mkenya wa kawaida. Kipindi ambapo William Samoei Arap Ruto alikuwa upande wa Bomet wiki iliyopita, kile kipindi ambapo aliweza kukua heckled, Bwana Ruto aliweza accidentally kutaja kwamba wameweza kukubaliana na mahakama kwamba wapitishe affordable housing, licha kwamba mahakama inajua kwamba affordable housing inawanyanyasa Wakenya. Wakenya wanatozwa pesa zao bila ya makubaliano yao. Hapo nyuma Okiya Omtatah alikuwa amefikisha kesi mahakamani, akaweza kupingana na mahakama ikaweza kupiga marufuku affordable housing kwa kuweza kusema kwamba it's unconstitutional. Lakini jinsi ambavyo imeweza kupitishwa hata Wakenya wenyewe wanashangazwa. William Ruto kipindi ambapo alikuwa Bomet, accidentally aliweza kutamka kwamba wamekubaliana na mahakama waweze kuwanyanyasa Wakenya. Bwana Ruto aliweza kutoa siri ambayo alikuwa anapaswa kuificha, lakini Mwenyezi Mungu naye ni nani? Katika ule mkutano ambao William Ruto na Martha Koome waliweza kufanya mwanzoni wa mwaka huu, baada ya viongozi wa Kenya Kwanza kuweza kusema kwamba mahakama they are corrupt, kuna viongozi akina Uhuru wanawaonga majaji ili kuweza kusimamisha miradi ya Mheshimiwa William Ruto. Msikilize Ruto akizungumza.
Vijana wa Bomet muko? Vijana muko? Munisikize kwa makini. Munisikize kwa makini. Hapa leo tunaenda kuanzisha program ya affordable housing. Bomet Town hapa mahali tunaenda, tunaanza nyumba 1,500 ya kwanza. Mpango yetu ni nyumba 5,000 katika phase 1. Hiyo nyumba 5,000 tunahitaji vijana 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa Bomet mko tayari kwa hiyo kazi? Mko tayari? Pale tunahitaji architect, quantity surveyor, engineer, plumber, carpenter, mason, electrician, hata mtu ya mkono. Wewe utashindwa kujipanga na kazi moja kwa hiyo soko. Tutakuwa na storage, tutakuwa na cold room, tutakuwa na mali ya value addition. Hata hawa kina mama watakuwa na mahali ya kunyonyesha watoto wao wakiendelea na biashara kule sokoni. Mimi naenda kuweka sahihi sheria mpya ambayo tumekubaliana na mahakama ya mambo ya housing, kwa sababu we want to make sure that we do that which is going to change our country. Housing is going to give us jobs for our young people. It's going to give us decent living conditions for our people of Kenya. It's going to assist us in making sure that we have land for food production. And it is also going to make sure that we grow our manufacturing sector because many areas will contribute to housing. Na ndio hiyo kazi mimi naenda kufanya Jumatatu, kwa sababu tumekubaliana na mahakama tuwe na sheria ambayo itapanga mambo ya housing.
Nina imani umeweza kumsikiliza vizuri na nina imani kwamba ulikuwa attentive. Umeweza kumsikiliza akisema kwamba wamekubaliana na mahakama. Alizungumza mara mbili, wamekubaliana na mahakama kwamba affordable housing iwepo, licha kwamba mahakama inajua Wakenya they are against to affordable housing deduction, lakini wakaweza kukubali. Baada ya Martha Koome kuweza kushambuliwa kwenye mitandao ya kijamii na Wakenya, Martha Koome ameweza kufuja kimya kisha aweze kufuta ile aibu ambayo imeweza kumpata baada ya Wakenya kuanza kumkaanga kwenye mitandao ya kijamii wakimwambia kwamba wewe na Ruto mmeweza kuamua kushirikiana kutunyanyasa. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 21 Machi mwaka 2024, Martha Koome na majaji wenzake walikuwa kwenye kongamano fulani, mahala ambapo aliweza kujitokeza kisha akaanza kutetea tume yake ya mahakama pamoja na wale majaji ambao waliweza kupatana na William Ruto upande wa State House kwamba hawakuweza kukubaliana kwamba affordable housing iwepo. Martha Koome mpaka kipindi ambapo tuko na kanda, Ruto yeye mwenyewe ndiye aliweza kusema jinsi ambavyo umeweza kumsikia, anasema kwamba we are misquoting the president. So are we misquoting the president whereby he said they agreed with the court to have affordable housing? Hebu musikilize Martha Koome jinsi ambavyo anasema haya mambo tuweze kuona iwapo tuna misquote the president.
Judiciary is not in any capacity able to enter into any agreement with the executive, especially in a matter that is before court. The judiciary was not a party in that cause, and I tried myself to look at the clip where His Excellency the President was quoted to have said he entered into an agreement with the judiciary. I'm a judge, I'm not a communication expert, but what I could say or deduce from that conversation is that it was taken out of context or there was misinterpretation, because what His Excellency was saying is that he agreed with the judgment of the court that gave directions on what needed to be done to create a framework on how to administer the housing levy. And what he was telling Kenyans is that the executive has complied with the directions given in the judgment to come up with a framework which is the Housing Levy Act. I would like to assure Kenyans is that the judiciary was not a party in that matter. The judiciary was discharging our function of determining a dispute which was before us. We are independent, we are impartial, we were not parties to the case. Therefore, we had no capacity or locus standi, as they call it, to enter into an agreement with the executive.
Mtazamaji wangu, are we misquoting the president? Ruto yeye mwenyewe aliweza kusema na Martha Koome ameweza kusema. Tumeweza kuleta kanda hizi mbili zote. Are we misquoting the president or the Chief Justice herself is misquoting the president? Who is misquoting the president? Ni nani ambaye ameweza kuelewa hii statement ya president vibaya? Jinsi ambavyo Martha Koome anasema ati kwamba sisi ndio tumeweza kuelewa hiyo statement. Kabla tujaweza kusonga mbele, niruhusu nikukaribishe. Kama wewe ni mgeni, tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, share kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3 ili tuweze kusonga mbele. Who is misquoting the president here? Is the Kenyans misquoting the president or the Chief Justice herself is misquoting the president? Kitu ambacho nimeweza kugundua hapa ni wazi kwamba Martha Koome wameweza kuamua kuwauza Wakenya. Kwa sababu let's take an example. Kipindi cha Maraga tuliweza kupata what we call sanity in court. Tuliweza kupata uwazi katika tume ya mahakama. Lakini baada ya Maraga kuweza kutoka mamlakani, Martha Koome akaweza kuingia. Wakenya wameweza kusema kwamba hawana imani kabisa na tume ya mahakama hapa nchini. Tukianzia jinsi ambavyo Martha Koome aliweza kupitisha kesi ambayo ilikuwa imefikishwa mbele ya mahakama ya upeo, naye Raila Odinga akipingana na Kutangazwa kwa William Ruto kama rais mteule wa taifa la Kenya. Tumekuja hapa nchini hajaweza kutosheka kumtangaza William Ruto kama mshindi, ameamua kupitisha vijisheria ambavyo vinamkandamiza Mkenya wa kawaida. Mwaka gani Martha Koome atatoka mamlakani angalau Wakenya waweze kupata imani na mahakama? Sasa hivi as we speak, Kenyans don't trust courts. The Kenyans don't trust judiciary. Ni kana kwamba William Ruto amekwisha nunua legislature, amekwisha nunua judiciary, amekwisha nunua IEBC. Sasa hatuna mtu ambaye atakuja kututetea, hata kana kwamba serikali itaweza kuleta sheria ambazo si nzuri, hatuna mtu ambaye atatutetea. What is your take, mpenzi mtazamaji, baada ya William Ruto kufichua kwamba walikubaliana na Martha Koome kwamba affordable housing iweze kupitishwa? Kama walikubaliana affordable housing iweze kupitishwa, kumaanisha maneno yoyote yale ambayo serikali itakuja kuleta yatapita. Martha Koome ameweza kujitokeza mahala ambapo anasema eti kwamba we are misquoting the president. Between Kenyans and Martha Koome, who is misquoting the president here? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.